Mara nyingine tena leo tukiweza kufika Mererani ambapo grupu la Northern Bikers kutoka Kilimanjaro na Arusha wakiweza kufanya kikao chao cha kwanza cha bike kubwa. Nikizungumzia bike kubwa nazungumzia bike ambazo zinaanzia CC 400 na kuendelea. Ngoja tuanze kuongea na mmoja mmoja wakiweza kutuambia nini hasa wamekuja kufanya hapa Mererani.
Naitwa Ismail Ibrahim aka Kilimanjaro Motorbike Adventure, mzee wa mapikipiki Kilimanjaro.
Kila mtu akiweza kufahamu ndani ya Moshi, wewe ni mtu wa bikes, ukishiriki vitu vingi, hasa mambo yako ya bikes yalianza ukiwa na umri gani? Kitu gani kilikuinspire?
Mimi ni biker na kitu kilichoni inspire, so pikipiki haina mambo mengi, kiwasha unakwenda kama hivyo yani.
Leo mkiweza kufika Mererani na kikiwa ni kikao chenu cha kwanza cha group lenu la Northern Bikers, nini hasa kilipelekea mpaka mkaanza kikundi na malengo yake ni yapi?
Northern Bikers ni waendesha pikipiki kubwa, yani kuanzia 750 cc kuendelea juu. Na malengo yetu sisi ni kujenga umoja wa waendesha pikipiki kaskazini wenye pikipiki kubwa kama hivyo. Na leo tumefurahi, tumekutana zaidi ya watu 6 waendesha pikipiki, wapenzi wa pikipiki au bikers kwa ujumla, kama hivyo yani. Kwa hiyo tumefurahia uendeshaji pikipiki wetu. Tumetoka Moshi kuja Mererani kufanya kikao kidogo kwa ajili ya mambo ya pikipiki.
Mpaka sasa hivi watu wangependa kufahamu wewe una pikipiki zaidi ya ngapi? Maana unasema ni wewe ni biker.
Mimi na pikipiki version zote na XR 250 kama 20 na BMW 650 na Honda ya mwaka 1950 na BSA ya 1934 na Honda CL400 na Black Panther Honda 400. Hizi ni bike ambazo ninazo na zote nazipenda kiujumla kutokana na mimi ni biker.
Una watoto ndio eh?
Na watoto wengi. Kwa
Unahisi watoto wako pia ni wapenzi watakuja kuwa mrithi wa fani ya baba yao?
watoto wawili na watoto wawili wa kiume wanapenda pikipiki, mmoja wa kiume anapenda boxing na waliobaki ni wadada, wote wanapenda pikipiki. Wote ni bikers.
Neno lipi ambalo ungependa watu waweze kulifahamu kuhusu wewe?
Neno ambalo watu napenda wafahamu kuhusu mimi, pikipiki sio uhuni. Pikipiki ni passion. Na wasifikirie kuwa Ismaili ni muhuni wa mapikipiki, hapana. Mimi na passion ya pikipiki. Kwa hiyo wapende kuona huyu bwana yeye ni mtu anaipenda pikipiki, na kuna watu wanaopenda pikipiki duniani, na yeye ni mmoja wapenda pikipiki duniani. Hilo tu linatosha.
Momenti ipi ya maisha yako unaweza kuikumbuka hutakaa uisahau ya wewe katika uendeshaji wako wa pikipiki?
Moment ambayo naikumbuka ambayo sitaka nije kuisahau, ni siku moja niko na rafiki yangu Rasta, pikipiki ikakata sprocket, tukavuta pikipiki kama kilomita 150 mimi na yeye. Kwa hiyo tulichoka wote mpaka kufika kwenye lami. Hiyo ni kitu ambacho sitaka nikisahau kwenye maisha yangu.
Asante sana.
Sasa shukran sana bana, shukran sana.
Mimi naitwa Francis Julius Rubogora, mimi ni katibu wa Northern Bikers, kikundi ambacho tumekianzisha tukimaanisha mkoa wa Kilimanjaro pamoja na Arusha ili kuweza kuunda umoja wa bikers ambao tupate namna mbalimbali ya kusaidiana, kufurahi pamoja. Lakini nia yetu ni kutengeneza kikundi ambacho ni tofauti kidogo na vikundi ambavyo vimezoeleka. Tuwe na kikundi ambacho kinazingatia usalama barabarani, kikundi ambacho kinazingatia maadili ya utu, kikundi ambacho pia kitakuwa ni kama platform ya kupokea wageni ambao wanatoka nchi mbalimbali kuja kutembelea Tanzania.
Unahisi hasa kipi wapenzi watazamaji wangependa kujua katika kikao chenu cha kwanza leo mlichoweza kukifanya hapa Mererani?
Kama ulivyosema, leo ni kikao chetu cha kwanza ambacho tumekifanya hapa Mererani. Tumeweza kufurahi pamoja, tumeweza kuenjoy sana kwa kweli. Na watazamaji, napenda kuwaambia kwamba tunaandaa kikundi ambacho pia tunawakaribisha wao kujiunga. Kama unaishi mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha, nia yetu ni kwamba tuwe na kikundi ambacho kinajali utu, lakini pili, kikundi ambacho kinazingatia maadili, kikundi ambacho kimeundwa na watu ambao ni professionals, watu ambao wanajitambua, kwa sababu lazima niseme kwamba imeonekana mara nyingi sana kama bikers ni watu fulani tu wahuni wamejikusanya, walevi na vitu kama hivyo, lakini nia yetu ni kuandaa kikundi ambacho kina utofauti, ni watu ambao wanajitambua, watu ambao wako tayari kusaidiana na wenzao, lakini pia muhimu zaidi tuweze kuendesha mazoezi ambayo yataleta usalama barabarani kwa waendesha pikipiki, lakini pia watumiaji wa barabara wengine.
Umekuwa ni mpenzi wa pikipiki kwa muda wa miaka mingapi, tokea ukiwa kijana, mtoto au kwa namna gani?
Takriban miaka 6 sasa nimekuwa nikiendesha pikipiki za namna hii. Nilianza na pikipiki ndogo ya 250 capacity ya 250 cc, lakini nimekuwa hivyo hivyo polepole mpaka sasa hivi na chombo hichi kama unavyokiona ambacho cc ni 1290. Kwa hiyo ni kiombo kikubwa kidogo. Kwa hiyo nimeanza zamani, lakini pia namshukuru Mungu kwamba nimejitahidi kwa kadri ya uwezo kuwa salama barabarani, ambacho ni kitu cha msingi sana.
Watu ambao hawatambui pikipiki yako ni pikipiki ya namna gani, jina lake na cc ni ngapi? Umesema 1000 mia ngapi?
1290.
Na ni kampuni ya pikipiki ya aina gani?
Hii ni KTM ambayo ni made in Austria. Kama nilivyosema ni piston mbili, lakini pili ni cc 1290. Hii ni adventure bike.
Neno gani sala mwisho wapenzi wangependa kutambua kuhusu wewe personal?
Ni mpenzi sana wa pikipiki, lakini pia ninapenda kusaidia jamii na nataka nifanye hii kama passion yangu au hobby ili iweze kusaidia watu wengine. Kwa hiyo nawakaribisha sana, kama ni biker unaishi Kilimanjaro au Arusha, karibu sana tuweze kufanya biking iwe ni sport ambayo inasaidia watu wengine.
Ya, kwa majina naitwa Manaeni Andrew Wadugu, mimi ni mkazi wa Sanyajuu Siha.
Kwanza tuanze hapa kwenye masuala ya bike. Alianza ukiwa na umri gani?
Swali zuri sana. Kwenye masuala ya bike mimi nimeanza nikiwa darasa la 5 hivi. Mzee wangu alikuwa na bike moja kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa akienda safari tu natafuta ufunguo uko wapi na washa ni mwendo wa kuzurura tu mitaani. Kwa hiyo masuala ya bike nimeanzia hapo.
Pikipiki yako ya kwanza ilikuwa pikipiki gani kununua? Ilikuwa cc ngapi?
Pikipiki yangu ya kwanza ilikuwa ni CC 750. Yaani nilijitahidi sana, nimeanzia juu, nimeanzia mbali sana na watu walikuwa wanaogopa ni jinsi gani naweza nikaihendo ile bike. Lakini niliweza nikaihendo.
Mpaka sasa hivi ukiwa na pikipiki ya namna gani? Hebu watu wangependa kujua kwanza pikipiki yako ni ya namna gani kwanza. Hebu tuelezee kidogo.
Kwa sasa na pikipiki tatu. Ya kwanza ambayo nilianza nayo ambayo ni Super Tenere 750. Ya pili nikamiliki 1290 ambayo ni KTM iko nyumbani, na ya tatu ni hii ambayo ni MT10 Yamaha ambayo ni CC 1000.
CC 1000 ni spidi ndefu sana mimi naona.
No, ni ya kawaida kabisa. Yani kama unaweza ukaenda bike ni bike ya kawaida kabisa, lakini ina power sana. Kwa hiyo unahitaji uwe makini, yani usiwe ile unapapara nini, lakini ni pikipiki safi kabisa.
Tukio gani ambalo wewe huwezi kulisahau katika uendeshaji wako wa pikipiki?
Kitu ambacho siwezi kusahau, nakumbuka kati kuna ile Tenere nilishawahi kuchochola kwenye vichocho huko, nilikuwa nazunguka mlima Kilimanjaro huko, mvua imenyesha. Sasa niko spidi nikashindwa kuiendo. Niliingia kwenye miti huko, lakini nilitoka nikiwa niko salama.
Neno gani la mwisho ambalo watazamaji wangependa kulifahamu kuhusu wewe?
Kuhusu mimi ni mtu mmoja ambaye yani nimetoka kupenda pikipiki sana, lakini sio pikipiki tu, hata magari pia napenda na niko vizuri.
Leo ikiwa ni kikao cha kwenu cha kwanza cha Northern Circuit, unahisi wewe mwenyewe personally unaweza ukakifanyia nini kikundi ili kiweze kuwa kikubwa?
Mimi katika kikundi nahisi yote tumeainisha katika kikundi. La msingi ni hilo, jinsi ya kutoa elimu kwa hawa baika wadogo ambao ni bodaboda na kuweza kutembea katika hizi charity kuweza kusaidia nini, hilo la kwangu ni la muhimu sana. Vile vile kitu ambacho huwezi kuelewa wewe, mimi ni fundi pia. Kwa hiyo bike yangu ikizingua na uwezo wa kurekebisha mwenyewe kabisa kabisa kabisa.
Utaki ujinga wewe. Bwana, asante sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Blacks.
Kwa nini Blacks umechagua kuita Blacks?
Blacks ni nickname.
Kwa nini nickname hiyo jiite Blacks?
Nimeipenda tu. Kuna movie moja inaitwa, nimesahau jina, lakini kuna character ambaye yuko kule ndo aliniinspire kuwa na hilo jina.
Jamani, mtu wa bike inaonekana.
Yeah, sure.
Tungependa kujua unaonekana una umri mdogo na kwenye bike ulianza ukiwa na umri gani?
Bike sasa hivi ni mwaka wangu wa tatu tangu nianze kuendesha bike, ni mwaka wa tatu sasa hivi.
Kitu gani kimekuinspire ukaanza?
Basi tu nilijikuta yani ni kitu ambacho kipo moyoni, kwa hiyo ni passion. Napenda sana bike.
Pikipiki yako ya kwanza kununua ilikuwa ni pikipiki gani?
Ilikuwa ni Suzuki CC 600.
Ulianzia parefu sana.
Ya parefu.
Na hii ni ngapi kununua?
Hii ya pili ambaye ni CC 900.
Ambapo hii pikipiki inaitwaje?
Hii inaitwa Yamaha MT-09.
Unahisi wewe dream pikipiki ya dream yako ni hipi?
Mbeleni huko tutahamia kwenye maadventure, ila kwa sasa hivi tunatumia kwanza hizi ndogo ndogo touring, alafu siku za usoni huko ndo tutahamia kwenye bike kubwa.
Group la Northern Circuit unahisi wewe utalifanyia nini ili liweze kuwa likubwa duniani? Maana leo ikiwa ndio kikao cha kwanza.
Tutajitahidi kuinvite watu mbalimbali kutoka nchi za jirani, kuinvite marafiki na pia tutajitahidi sana kwenye kujitangaza ili ziweze kuwafikia watu tofauti tofauti.
Neno lako la mwisho leo.
Ningependa tu kuambia watu wasiogope kununua bike, wanunue bike sababu sasa hivi Northern Bikers inakuwa, so watapata watu ambao wanaweza waka enjoy nao bike. Yeah.
Bei gani kama kidogo mtu akiwa nao anaweza akapata pikipiki? Maana umesema watu wasiogope.
Yani kwa bajeti ya chini sana mtu akiwa na milioni 12, 11 ana uwezo wa kumiliki bike.
Asante sana.
Shukrani.
Zile bike umeziona pale?
Ase ni uhakika jamangu, ni mahela tu mwanangu.
Ase kuna kinanda kimoja hicho.
Ah?
Ni hela tu hamna.
Ni hela tu hamna.
Si hela tu.
Ni ipi umeikubali moja wapo?
Ni unyama ile kitu, ile ngoma ya mwisho iliyokuja mwanangu.
Empigie ile sauti inavulia ile bike.
Vum vum vum. Kubali.
Vang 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 vang.
Huyo aje kupiga njoo.
Oya. Oya.
Niambie inavulia.
Ile kinanda ile. I say nataka nikakate kichwa cha mtu leo nini nipate kinanda ya.
Sogeni hapo nyuma. Unataka kufanyaje?
Mimi nimeipenda ile ya nyuma, yaani wale nyingine mimi siwataki.
Ile ya nyuma ni ipi hiyo?
Kitu moja ambayo imejambisha ndi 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 ndi.
Ase jomba ile mashine inalia jing jing jing. Ase ile mashine ni wenyewe. Ile mashine.
Ulishawahi kuziona kama zile hapa Mererani?
Kiamu sijaziona ase. Sijaziona.
Ah?
Ile mashine kweli nikikuwa nina hela, yani chapu tu jamangu, hata kama ni milioni 7 ningechukua tu.
Wewe unazama?
Azama kabisa.
Ah, mgodi wa nani?
Walaiza.
Ah, mkuu mwenyewe.
Ndio. Kabisa.
Ile bike umeiona kama ndangu?
Nimeona kabisa. Uko vizuri kabisa.
Ndoto yako ya pikipiki ni ipi?
Mtuongezee mbu zingine ambu maana yani
Ile kubwa.
Ile ni kubwa unaona? Hebu niambie jinsi inavyolia.
Kabisa kabisa.
sana.
Bam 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 bam.
Tena?
Bam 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 bam.
Bado.
Bam.
Ah.